Yeah, kwanza imekuwa ni mechi ya kawaida sana kwa maana kwamba sikuona intensity kutoka kwa opponent ambaye ni Tanzania Prisons kuipeleka kwa Simba, ni kwa sababu ya approach ya kocha Fadlu Davids ambaye approach yake ilikuwa iko bora sana kuwafanya Prisons kushindwa kufanya jambo lolote dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hata mipango yao yote ya mashambulizi ambayo walikuwa wanaiandaa ilikuwa inafia katikati kutokana na ubora wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mapema kabisa nilisema hii ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kuona maiti ikipiga chafa mochwali, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Kimsingi nimesikitika vya kutosha kuona Simba Sports Club ambayo inafahamu endapo lolote likitokea dhidi ya kikosi cha Young Africans, kama Yanga ikipanda kileleni, maana yake inakuwa inazidiwa kwa idadi ya magoli. Simba yes, imecheza mpira kwa kupata matokeo chanya, lakini binafsi kama chuma cha Mjerumani natamka rasmi, Simba imecheza mpira mbovu. Nilitegemea kuona Simba kuweza kuitandika vya kutosha Tanzania Prisons goli nyingi za kutosha, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Mshindani ambaye anashindana naye Young Africans sio timu ya kinyonge, hata kama jana imepata suluhu. Sasa ikitokea Young Africans imekwenda kileleni, maana yake Simba inaachwa mara mbili, inaachwa kwa idadi ya point, inaachwa kwa magoli. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea, sitaki kuamini kwamba Simba kwa sababu ina mashindano mengi, lakini nilitegemea kuona hii leo Simba walau kuondoka na wiki, kuweza kushinda wiki dhidi ya kikosi cha Mafande Tanzania Prisons ambacho ukiangalia kocha wao ambacho amekisema jana, hakuna chochote ambacho amekibadilisha. Yaani sana mtu ambaye amekuheshimu mpaka na kuogopa, ndicho ambacho kimetokea kwa siku hii ya leo. Kweli huwezi kushindana na Simba, si ndio? Lakini approach yako ya kushindana na Simba unapeleka ushindani wa aina gani? Sawa, discipline ambayo umeipeleka, unakaa nyuma ya mpira, unashambulia kwa staili ya aina gani? Unaona ni timu ambayo yani leo washangiliaji wa Prisons wameonekana ni maarufu zaidi kuliko wachezaji ndani. Ovyo kabisa Prisons imecheza leo hii.
Kwa namna ambavyo Elie Mpanzu ameweza kufunga goli lake la kwanza hii leo, kuna namna inaenda kumuongezea confidence kwake yeye kama mchezaji.
Nabii Elia Mpanzu confidence aliyepata mechi ya kwanza dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar. Mwanzo kabisa nikasema siwezi kuzungumza jambo lolote kama Nabii Elia Mpanzu sijamuona. Nilipomwona mechi ya kwanza nikasema huyu ni mchezaji. Watu wengi sana walikuwa wanamtuhumu kwa nini afungi, nikasema huyu mchezaji hata kama afungi, lakini fomu yake aliyokuwa nayo kiwanjani haikutii mashaka hata kidogo. Unanipata ninachosema? Tangu amejiunga na Simba, mechi yake ya kwanza, ushindi wa Simba kwa asilimia kubwa Nabii Elia Mpanzu amehusika kulingana na fomu yake kiwanjani aliyokuwa nayo. Ni mchezaji ambaye hafurukuti kama kina Pacome. Ni mchezaji ambaye anajua nini afanye kwa wakati sahihi, achukue pasi aondoke, hafurukuti peke yake. Kwa Mpanzu, kwa hiki ambacho amekifanya, Mpanzu ni mchezaji wa daraja la juu. Siwezi nikasema eti Mpanzu kwa kufunga goli moja eti limekwenda kumuongezea pengine ujasiri. Atakuwa ni mchambuzi wa hovyo peke yake akisema haya maneno. Lakini mimi kama chuma cha Mjerumani siwezi nikazungumza uhuni na ujinga wa aina kama hii. Mpanzu kufunga goli moja limeongezea exposure? Hapana, ligi yetu ni ya kawaida kulikoni alikotoka.
Ladack Chasambi anaingia kambani, Mwalimu Fadlu Davids anamwamini kutokana na kitu ambacho kilitokea mechi iliyopita. Kwa Ambokile, Simba kwa ujumla, Fadlu Davids anamwamini Ladack Chasambi, inaenda kumpa confidence na yeye anafunga bao. Pengine ni ujumbe mzito ambao umeupeleka katika mitaa ya pili kwa Young Africans.
Kwanza nimpongeze kocha Fadlu Davids kwa kile ambacho amekiona. Angemweka benchi pengine angemharibu kabisa bwana mdogo. Kumbuka wachezaji wetu wazawa wana changamoto ya kuandaliwa. Mbali na kuandaliwa kisasa kwenye mpira, hata watu wanaokutana nao kuwatengeneza kisaikolojia inakuwa ni changamoto. Kwa hiki ambacho amekifanya, yes, ninampongeza kwa kiwango kikubwa. Sasa naweza nikasema tu kwamba kuna kitu ambacho amekitengeneza kwa asilimia kubwa sana. Na huyu Ladack Chasambi ndiye ambaye amesababisha Young Africans wapate suluhu.
Naomba urudie hiki Ambokile.
Ladack Chasambi ndiye ambaye amesababisha Young Africans wapate suluhu.
Ukiwa unamaanisha nini?
Yanga waliacha kudili na mambo yao, wakaanza kudili na mambo ya Mpanzu. Ni ujinga mkubwa sana ambao wanaofanya Young Africans. Na mimi nilishangaa kuona watu wa kuaminika. Huu ni upuuzi, ni vitu vya kawaida kutokea. Si ndio? Kujifunga ni issue ya kawaida. Sasa wewe unaacha kufocus na mambo yako hata kudili na Ladack Chasambi ndiye ambaye amesababisha suluhu yote hii. Kufocus na mambo mengine ya kwako na kushinda.
Unaipata vizuri. Kwa hiki ambacho amekifanya, mimi nampongeza kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii Simba imepiga Polisi na mbwa zake.
Simba leo hii
Yes, imepiga Polisi na mbwa zake.
Unamaanisha nini?
Kwa hiki ambacho kimetokea, unataka kuniambia kuna watu wamependa Simba kushinda?
Kuna watu wameumia.
Kama kuna nguvu iliweka, maana kuna watu ambao wameumia vibaya mno. Amini ninachokwambia. Na nilisema ni swala muda tu. Young Africans imedumu kwa masaa kileleni. Lakini baada hapo hakuna kinachoendelea. Wajipange, waache mambo ya hovyo.